Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Kuna jambo lingine tu Mheshimiwa Mwenyekiti ambalo niliona niliweke sawa. Mheshimiwa Mbunge, nadhani Mheshimiwa Mulwa wakati anachangia alisemea masuala ya watoto. Kuna watoto ambao wazazi wao wako wanatumikia vifungo mbalimbali. Kwa sasa watoto ambao walishachukuliwa na ndugu zao kwa takwimu zilizopo sasa ni 6, watoto waliopo magerezani kama 45 na wafungwa wenye mimba, amini wajawazito ni 37. Jambo moja tu Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba bunge lako tukufu lipate kumbukumbu zilizo sawa. Hakuna mimba zinazopatikana magerezani. Narejea tena, hakuna mimba zinazopatikana magerezani. Kuna akina mama wajawazito ambao wamepata ujauzito kabla hawajaanza kutumikia vifungo. Kwa maana hiyo taratibu zipo ambazo zinafuata utaratibu wa kisheria. Kwanza, mtoto bado mdogo sana kwa umri ambao na mama mnajua analazimika kuwa na mamake, lakini akiwa katika umri ambao unamruhusu mtoto kutenganishwa na mama, inafuata utaratibu. Kama ndugu atawepo atakaojitokeza kumpokea mtoto yule anampokea, lakini kama ni kwa upande wa ustawi wa jamii na yenyewe anaenda kupokelewa kufuatana na makubaliano yanayokubalika.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.
Lakini